Eneo ninaloishi. Nilianza kwa kusema hivi, watu wa Mungu, mara zote kwenye kufunguliwa shetani huwa anaficha chanzo. Mara zote kwenye wewe kufunguliwa, shetani huwa anaficha chanzo. Nikasema usipojua chanzo daima hautatatua. Usipojua chanzo daima hautatatua. Kwa hiyo kujua chanzo cha tatizo ni ushindi. Kujua chanzo cha tatizo ni ushindi. Na kutojua chanzo ni failure, ni kushindwa. Kwa hiyo mara zote adui anaficha chanzo. Na hakuna kitu kisicho na chanzo. Hakuna kitu kisicho na sababu. Kila pito unalopitia, kila teso unalopitia, kila kitu huwa kina chanzo au sababu. Nikasema hautatatua kitu bila kujua chanzo. Ndio maana ukienda kwa daktari, daktari hakupi dawa kwa sababu unatembea kwa unyonge. Daktari atachukua damu, atachukua mkojo, ataenda kujichimbia mahali kuexamine, kutafuta sababu ni nini. Daktari akishajua sababu ni kitu fulani, then itakuwa rahisi kutatua. Kwa hiyo kujua chanzo ni ushindi. Kujua chanzo ni ushindi. Again, vita yako haiwezi ikawa na mwisho bila kujua chanzo. Vita yako haiwezi ikawa na mwisho bila kujua chanzo au sababu. Hiyo vita haitakuwa na mwisho. Lakini kitu kingine muhimu sana, hakuna vita isiyo na mwisho. Haijawahi kutokea duniani. Kila vita ina mwisho. Na hakuna kitu kinachochosha kwenye maisha kama kupigana vita ile ile. Mkutano wa Moses Korola mwaka 80 ulienda ukaombewa kitu kile kile, mwaka 90 ukaombewa kitu kile kile, 2000 kitu kile kile. Hakuna kitu kinachochosha na kuboa kama vita isiyo na mwisho. Maisha ni vita, lakini ni vizuri sana unapopigana vita hii alafu inapanda vita nyingine. Unapigana vita hii inakuja vita nyingine. Huo ni ushindi. Sisemi kwamba tusipigane, tupigane, lakini si vita ile ile. Yaani mtu ana ugomvi na jini mama toka ule mwaka 90 mpaka leo anashughulikia kitu kile kile.